Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa UHAMIAJI Agnes Michael Luziga. Vile vile mimi ni afisa uhamiaji mkoa wa IRINGA. Ofisi ya UHAMIAJI mkoa wa IRINGA iko chini ya UHAMIAJI makao makuu Dodoma. UHAMIAJI kama chombo cha ulinzi na usalama kimeundwa chini ya kifungu namba 4 cha sheria ya UHAMIAJI sura ya 54 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2016. Huduma mbalimbali ambazo zinafanyika katika ofisi ya UHAMIAJI mkoa wa IRINGA ni pamoja na huduma za pasipoti kubwa. Vile tunatoa huduma ya hati za dharura, kwa kifupi inaitwa ETD au Emergency Travel Document. Hati kutoa kuongeza muda kwa wageni ambao yamkini labda walikuja hapa nchini hususan IRINGA, walivyokuwa mahali hapa labda alikuwa amepewa labda mwezi mmoja akapata na tatizo hapa akiwa hapa IRINGA. Kwa hiyo sisi tunaweza kumuongezea labda kama ni mwezi mmoja kulingana na visa aliyokuwa nayo. Kwa sababu tunatoa huduma za vibali vya wageni ambao kuna vibali vya wageni class A, class B na class C. Hizi maelekezo yake mtapata zaidi kwa mkuu wa kitengo cha vibali na passes. Vile vile tunatoa vibali vya wafuasi ambao vinaitwa dependent pass kwa Watanzania na wageni ambao wana wageni wao ambao sio raia wa Tanzania ambao wanataka kuwategemea wafuasi yani. Vile vile tunatoa vibali vya wanafunzi student pass kwa wanafunzi raia wa kigeni ambao wanakuja kusoma nchini mwetu. Vile vile tunatoa exemption certificate kwa wanafunzi walioko kwenye vyuo vya hapa IRINGA, wanafunzi wa East African Community, sio wa nje. Vile vile tunatoa special pass. Hii special pass ni hati ambayo inatolewa kama mtu yamkini ame overstay. Tumekatika kazi zetu za kila siku tumemkuta ame overstay, yani amekaa zaidi ya ule muda unaotakiwa kukaa hapa. Kwa hiyo inatumika kama ni penalty au adhabu. Vile vile hati hii huwa unatolewa labda mtu alikuwa labda anafanya kazi katika kampuni hii, anataka kubadilisha kampuni na kuingia katika kampuni nyingine. Kwa ajili ya kubadilisha ile kuchange status, kubadilisha ile hati, inabidi apate kile kibali cha special pass. Hawezi kubali. Na hapo tunatoa elimu ya uraia na tunashughulikia pia maombi ya uraia kwa hatua ya mwanzo, lakini mwenye dhamana ya kutoa uraia ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Vile vile tuna kitengo chetu cha doria na upelelezi. Vile vile tuna ofisi zetu za uhamiaji katika wilaya ya Mufindi. Ofisi iko katika mji wa Mafinga pale mjini. Katika wilaya ya Kilolo ofisi yetu ya uhamiaji iko Ilula pale barabarani. Vile vile tuna maafisa uhamiaji kata katika wilaya zetu zote za uhamiaji wa mkoa wa IRINGA. Kila afanikiwa kutoa elimu ya uhamiaji katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo TV na redio na online TV kuhusiana na mambo mbalimbali ya huduma za kihamiaji yanayofanyika katika mkoa wa IRINGA, kama vile elimu ya raia na aina zake, aina za raia, taratibu za maombi ya pasipoti, taratibu za kuingia na kutoka nchini, taratibu za ukazi nchini na mengine mengi ambayo tuweza kuzungumzia kupitia vyombo vyetu vya habari na hususan yanayohusu mkoa wa IRINGA. Mbali na haya, ofisi kama uhamiaji tumekuwa tukishirikiana sana na wenzetu wa NIDA, kwa sababu wananchi wote ambao wanataka kupata vitambulisho vya taifa ni lazima wafike hapa na wahakikiwe na uhamiaji kama ni raia wa Tanzania, ili wenzetu wa NIDA waweze kuendelea kutoa vile vitambulisho vya NIDA. Na hii inafanyika katika wilaya zote, wilaya ya Kilolo na wilaya ya Mufindi. Basi nawashukuru sana, asanteni.
Mimi ni mrakibu msaidizi wa uhamiaji Miss Lyson Mwakapenda. Katika kitengo hiki tunashughulika na kutoa vibali kwa wageni mbalimbali ambao wanatembelea nchi yetu ya Tanzania. Katika mkoa wetu wa IRINGA tunatoa vibali vya aina mbalimbali kwa wageni waliopo katika mkoa huu. Tuna aina tatu za vibali na zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna daraja A, daraja B na daraja C. Tukianza na daraja A, ni kibali ambacho kinatolewa kwa wawekezaji wakubwa.
Ambao wana nia ya kuwekeza katika nchi yetu. Sasa kwa mkoa wa Iringa, kibali daraja B ni kibali ambacho kinatolewa kwa watu ambao wameajiriwa katika mkoa wetu wa Iringa kwenye makampuni mbalimbali, wanafanya kazi, inawalazimu kupata kibali daraja B. Na kibali daraja C kinatolewa kwa wageni ambao wamestaafu wakatoka labda sehemu za nchi zao wakaamua kuja kuishi hapa nchini kwetu. Pia kinatolewa kwa watu wa dini, watu wote wa dini, na maana Waislamu na Wakristo. Pia kibali daraja C kinatolewa kwa watu wanaojitolea. Kuna makundi ya watu ambao huwa wanajitolea kufanya shughuli mbalimbali kwenye makampuni mbalimbali. Pia kibali daraja C kinatolewa kwa watu ambao wanakuja kufanya tafiti mbalimbali katika nchi yetu. Lakini kwa hapa tutahudumia wa mkoa wa Iringa. Pia kibali daraja C kinatolewa kwa watu ambao wanakuwa na shughuli mbalimbali. Mwingine labda atakuwa na kesi mahakamani, anatakiwa kwenda nchini kwao, lakini kesi haijaisha. Kwa muda ambao atakuwa anashughulikia kesi, anaweza kupata kibali hicho daraja C. Pia kuna vibali vingine ambavyo huwa tunavitoa katika mkoa wetu wa Iringa, vinaitwa hati za ufuasi. Hati za ufuasi, sijui nitoe mfano ili ieleweke. Inawezekana Mtanzania akamuoa Mkenya. Ili aweze kuishi na ule mke wake hapa Tanzania, inabidi amuombee kibali cha ufuasi huyo mke wake, ambayo atakuja hapa uhamiaji Iringa, tutamshughulikia hicho kibali. Baada ya kukamilisha malipo, atapewa kibali hicho. Ya ufuasi inatolewa kwa wategemezi. Sawa. Wategemezi hawa anaweza kuwa mtoto, anaweza kuwa mke, anaweza kuwa baba au mama wa Mtanzania au mgeni. Kwa hiyo hati ya mfuasi inatolewa kwa mgeni na mgeni au Mtanzania na mgeni. Kibali kingine ambacho tunatoa ni kibali cha wanafunzi. Kibali kingine nimesema kwa watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao tunawapa hati ya msamaha. Kama Mkenya, Mganda, mtu wa Rwanda, Burundi anaamua kuja kusoma Tanzania, atapewa hicho kibali cha msamaha, atapewa, atatumia kusoma, hakuna malipo yoyote yanayotolewa kwa watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini inatolewa kwa wanafunzi ambao wanakuja kusoma. Kwa watu ambao ni raia kutoka jumuiya ambazo sio za Afrika Mashariki, pia wanapata kibali cha wanafunzi na malipo yake yanatofautiana. Mwanafunzi ambaye ana miaka chini ya 18 kuna malipo yake, na mwanafunzi ambaye ana miaka zaidi ya 18 pia kuna malipo yake. Vibali hivi hutolewa kwa muda usiozidi miaka 2. Lakini kinapoisha, mwanafunzi huyo anaweza kuja kuomba upya kibali hicho. Elezea kwa ufupi tu, maelezo mengine zaidi mtayapata kwenye website yetu ambayo ni www.immigration.go.tz. Asanteni.
Kwa majina naitwa mrakibu wa uhamiaji Eunice Michael Kawanga, ni mwanasheria lakini pia nahusika sana na mambo ya uraia. Idara yetu ya uhamiaji inaongozwa na sheria tatu. Tuna sheria ya passport, tuna sheria ya uraia na sheria ya uhamiaji yenyewe. Na sheria hizi zimekuwa zikifanyiwa mabadiliko mara kwa mara. Kwa sasa hivi idara ya uhamiaji inashughulika sana na masuala ya uraia.
Sheria yetu ya uraia imegawanyika katika makundi matatu. Kuna sheria ya raia wa kuzaliwa, raia wa kurithi na raia wa kuandikishwa. Na kulingana na mwongozo wetu wa sheria ya uraia, uraia huu pia umegawanyika pia. Kuna yule raia ambaye alizaliwa kabla ya uhuru na wakati wa uhuru na baada ya uhuru. Na sheria yetu pia kabla ya uhuru ilikuwa inatambulika kama sheria ya Tanganyika, lakini baadaye tulipokuja kuungana ikawa inatambulika kwa sheria ya Tanganyika ambayo inaongoza Tanzania visiwani na Tanzania bara. Uraia wa kurithi. Uraia wa kurithi unakujaje? Mtu ambaye amezaliwa nje ya nchi na mzazi wake mmoja ni Mtanzania anarithi uraia wa mzazi wake mmoja ambaye ni Mtanzania. Kwa huyo raia wa Tanzania tutamjuaje? Tunamkokotoa kutoka kwa kuzaliwa au kwa kurithi. Hapo hapo kwenye pointi ya kurithi, kwa mfano mtu wewe ni raia wa kurithi na umezaa mtoto nje ya nchi, mtoto wako hawezi kuwa na haki, baadhi ya haki. Kwa mfano hawezi kugombea urais kwa sababu tayari yeye ni wa kurithi pia. Tunakuja uraia wa kujiandikisha. Uraia wa kujiandikisha unakujaje? Kuna sifa zake kuja kuwa raia wa kujiandikisha, kwamba mtu yeyote ambaye ameishi Tanzania zaidi ya miaka 7 na kuendelea, kwa hapo tunaweza kuhesabia miaka 10, na ana sifa zote, akiwa na vibali vyote vinavyohalalisha kuishi hapa, na sio ametenda kosa lolote ambalo amefungwa labda au ana kosa lolote la kijinai, anaruhusiwa kuomba uraia wa Tanzania na ataulipia uraia huo. Kwa atakachokifanya, atajaza fomu, atakuwa na wadhamini wake, akaweka vile vibali vyote na nini, maombi yake yatachunguzwa kuanzia kwenye level ya kata, itakuja kwenye wilaya, kwenye mkoa, na baadaye tena itaenda kwa makao makuu. Mwisho kabisa anayetakiwa kupitisha huo uraia wa kujiandikisha ni waziri, ndio ana mamlaka ya kupitisha uraia huo. Kwa hiyo hizo ndo aina tatu za uraia wa Tanzania. Tunaomba rai kwa wananchi, kama mtu yeyote ambaye anataka masuala kuhusu uraia au sheria za uhamiaji, tunamshauri afike moja kwa moja kwenye ofisi yetu ya mkoa hapa Iringa, aonane na ofisa husika, asije akapita mitaani akapata habari ambazo sizo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru.
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Lawi Emily Kumburu. Mimi ni mkuu wa kitengo cha usimamizi na udhibiti wa mipaka mkoa wa Iringa. Kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa BMC, kwa maana kwamba ni Border Management and Control. Kitengo hiki ni moja ya kitengo ambacho kipo ndani ya idara ya uhamiaji na ni kitengo ambacho kazi yake kubwa ni kusimamia utekelezaji wa sheria zote ambazo ziko ndani ya idara ya uhamiaji. Ninaposema sheria zote, ina maana kwamba kitengo hiki ndicho ambacho kinahakikisha kwamba wageni wote ambao wapo nchini wanafuata sheria na utaratibu wa nchi kuwepo nchini, na wale wote ambao wana sifa za kuwepo nchini kwa mujibu wa sheria wanakuwa wanasimamia sheria hizo kama ambavyo sheria inavyoelekeza. Vile vile kitengo hiki ni kitengo ambacho kinafanya shughuli mbalimbali zikiwemo kufanya doria katika maeneo mbalimbali ikiwemo stendi za mabasi, nyumba za kulala wageni, viwanda, taasisi za serikali na taasisi za watu binafsi, maeneo ya mikusanyiko na kufanya ukaguzi katika magari yote ambayo yanapita kwa kutumia njia zetu hizi za barabara, maeneo yote ambayo abiria labda wanasafiri, ni sehemu ambayo pia tunafanya hizo shughuli. Na lengo kubwa la kufanya yote hayo ni kuweza kubaini uwepo wa wageni Katika maeneo hayo, lakini pia kuangalia kama kuna uvunjifu wowote wa sheria za kihamiaji, kwa sababu katika maeneo haya ambayo nimeainisha hapo juu, tunaamini kwamba mwingiliano huo unaweza ukaleta pamoja watu mbalimbali. Watu wao wanaweza wakawa ni wazawa na wale ambao sio wazawa. Sasa kwa wale ambao sio wazawa, lazima tuhakikishe sisi uhamiaji tunaweza kudili nao kuweza kupata hali yao ya kihamiaji. Lakini vile vile katika maeneo haya kunaweza kuwa kuna watu wabaya ambao ni Watanzania wenzetu ambao wanasaidia hawa wageni sasa kuweza kuvunja sheria za uhamiaji. Kwa hiyo tunakuwepo katika maeneo hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala zima la utekelezaji wa sheria zetu linatekelezeka. Sambamba na hilo, kitengo hiki kwa ukubwa wake na kwa nafasi yake hasa katika mkoa wa Iringa, tunafanya shughuli mpaka wilayani, lakini kitengo ambacho kila sehemu kipo. Muundo wake jinsi kilivyo, tunasema sisi ni task force au ni kitengo ambacho ndio kinasimamia hasa kwamba watu wote wanafuata sheria za kiuhamiaji. Kitengo hiki kama nilivyoeleza awali, namna ambavyo kinafanya kazi, tuna muundo wetu humu ndani ambao tunaenda nao sambamba, hasa kwa mkoa wetu wa Iringa. Ndani ya kitengo hiki tuna watu ambao ni watu wa intelijensia, kwa maana kama ni askari kanzu, maafisa na askari kanzu ambao wenyewe kazi yao kubwa ni kutafuta taarifa ambazo zinaweza kutusaidia katika kufanya yetu kazi. Tuna wanasheria humu ndani, kwa maana kwamba tunapokamata tunahakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinafuatwa na ili haki iweze kupatikana kwa wale watu ambao wanakuwa wanatuhumiwa. Kwa hiyo huo ndio muundo ambao tunao humu ndani ambao unatupa sisi nguvu ya kuweza kufanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria. Ikumbuke kwamba swala la ulinzi na usalama sio tu la BMC ya uhamiaji. Swala hili ni la kila mwananchi, kwa sababu mwenye mlinda nchi ni mwananchi. Kwa kila mwananchi ana wajibu wa moja kwa moja wa kuweza kulinda nchi yake. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna muundo wetu humu ndani kama kitengo, lakini pia kuna wadau ambao ni muhimu sana ambao wenyewe sio maafisa wala maaskari wa uhamiaji, lakini ni wananchi wa mwisho kabisa. Wananchi wa chini kabisa. Watu hawa kwa namna moja au nyingine ndio ambao sisi wanatupa nguvu ya kuweza kufanya kazi. Wanatuletea taarifa ambazo tunazifanyia kazi kwa muda na kwa ufanisi na kwa kuleta majibu ambayo ni chanya kwa muktadha wa kuweka nchi yetu salama. Sisi ni kama uti wa mgongo wa idara yetu, kwa maana kwamba mambo yote ambayo yanahusu utekelezaji wa sheria sisi tunahusika kwa moja kwa moja. Kwa mfano, anaweza akafika mtu anaomba passport, lakini afisa wa passport akahisi mtu huyu ana shida katika kutoa taarifa zake, labda anahisi sio raia wa Tanzania. Anachokifanya baada ya kumhoji, akiona maelezo yake hayatoshelezi, anamleta katika kitengo cha BMC. Sasa akija kitengo cha BMC, ndicho kitengo ambacho kinafanya mahojiano ya kina kwa mujibu wa sheria ili kuweza kubaini, je, mtu huyu ambaye amefika katika ofisi ya passport kuomba passport ama hati ya kusafiria anakidhi vigezo ambavyo vinahitajika, vigezo vya uraia anavikidhi. Kwa hiyo sisi baada ya kumuhoji yule mtu vizuri, sisi sasa ndio tunakuwa tuna nafasi nzuri ya kuweza kumpa mwelekeo afisa wa passport kwamba bana, mtu huyu passport yake isimamishwe, tuendelee kumchunguza, au mtu huyu ana shida, unaweza ukaendelea naye. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, kuna kitengo cha hati za ukazi. Ni kitengo ambacho kinatoa hati za ukazi, lakini pia wao pia wanapopata shida yoyote kuhusiana na utekelezaji wa sheria za uhamiaji, hususan labda sheria za vibali vya hati na ukazi, wao pia wanaleta watu wao katika kitengo chetu kwa ajili ya mahojiano. Na vile vile kitengo cha mwisho ni kitengo cha uraia ambacho pia watu ambao wanafanya maombi ya uraia au wale ambao wanashukiwa kwamba sio raia wa Tanzania, basi wanaletwa katika kitengo hiki ili waweze kuhojiwa vizuri kwa kina. Kwa sababu unaweza ukaona namna gani ambavyo hichi kitengo kina nafasi kubwa katika kutekeleza sheria za uhamiaji. Na sheria hizo za uhamiaji zipo nyingi, sheria ya uraia, sheria ya uhamiaji yenyewe, mpaka sheria ya ukimbizi, sheria hata ya kusafiria. Zote hizo ni sheria ambazo zipo ndani ya idara ya uhamiaji na uhamiaji wanatekeleza sheria hizo. Sasa matatizo yote ambayo yanatokea katika hizo sheria, watu ambao wanaanza kuhusika na hicho kitu kwa mara ya kwanza ni watu wa BMC, au kwa maana nyingine usimamizi na udhibiti wa mipaka. Unaweza kujiuliza kwa nini mipaka lakini tupo mkoani?
Kumbuka kwamba mpaka unaongelewa hapa sasa kwa level ya mkoa au katika aina ya mkoa. Mkoa huu una mipaka yake. Kumbe sisi sasa ni walinzi wa mipaka ya mikoa yetu katika level ya kimkoa. Ila ukienda huko mbele idarani sasa kuna kitengo cha BMC ambacho ni kikubwa, chenyewe kinadili na mipaka ya nchi nzima. Kwa ile structure ambayo ipo juu katika idara yetu ya uhamiaji imeshushwa katika ngazi ya mkoa. Sasa mkoa wetu sisi tuna kitengo cha BMC ambacho kazi yake kubwa ni kusimamia mipaka ya mkoa husika. Hapa mkoa wetu wa Iringa, ina maana sisi ndio watu ambao tunashughulika na shughuli za uhamiaji ndani ya mkoa wa Iringa. Kwa kumalizia, nitoe rai kwa wananchi ambao wanatazama dokumentari hii kwamba swala la ulinzi na usalama wa nchi ni la kila mwananchi kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sio tu uhamiaji wanafanya kazi ya kuangalia nani anastahili kuwepo nchini kwa utaratibu upi, lakini hata wao pia wana jukumu kisheria kuweza kuhakikisha kwamba idara inafanya kazi. Kwa hiyo nitoe rai au wito kwa watu ambao wanatazama makala hii kwamba wanapoona au wanahisi kwamba kuna uvunjifu wa sheria za kiuhamiaji, na wasihi sana waweze kufika katika ofisi zetu za uhamiaji ambazo zipo hapa mkoani na pia wilayani zipo, waweze kufika kwa ajili ya kutoa taarifa hizo ambazo zinafanyiwa kazi kwa wepesi na haraka na kutoa majibu kwa haraka zaidi ili kuweza kupata ufanisi au kupata ile dhama nzima ya ulinzi wa nchi yetu.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Felista Odeni Sanga. Mimi ni afisa uhamiaji wilaya ya Kilolo. Niko chini ya ofisi ya mkoa ya Iringa. Katika ofisi ya uhamiaji Kilolo tunajishughulisha na shughuli zote zinazohusiana na mambo ya uhamiaji. Mambo ya uhamiaji ni mengi, ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na mambo ya uhamiaji. Pia kuhakikisha wageni wote wanaoingia na kutoka katika wilaya wanakuwa na vibali sahihi, na wale wanaoishi wakiwa na vibali halali vya kuishi, pamoja na kazi wanazozifanya ziendane na hivyo vibali ambavyo wamepewa. Pia katika wilaya ya Kilolo tunajishughulisha na kutoa huduma ya hati za dharura ambazo kutokana na jiografia ya wilaya imekuwa ni vigumu kutolea hizi huduma katika makao makuu ya wilaya ya Kilolo. Kwa hiyo hizi huduma tunatolea katika mji mdogo wa Ilula. Na katika huo mji mdogo wa Ilula ndiko huwa tunafanya pia patrol za barabarani, kwa sababu kule ndiko iliko barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Kwa hiyo watumishi huwa wanafanya doria katika ile barabara kuu, pia doria zinafanyika katika magesti, pia katika makusanyiko na masoko ambayo huwa kunakuwa na biashara mahali pale, huwa kunakuwa kuna wageni wanakuja kwa ajili ya kununua bidhaa. Hizo ndizo kazi ambazo kama wilaya tunashughulika nazo. Na pia tunahakikisha tuna mahusiano mazuri na vyombo vingine kama polisi, usalama, magereza. Hivi vyombo vyote tunahakikisha tunafanya nao kazi vizuri kwa ukaribu. Jumla, natoa rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Kilolo kwamba pindi wanapomuona mgeni yoyote ambaye hafahamiki, taarifa ziweze kutolewa kwenye ofisi husika ya serikali au moja kwa moja kwa afisa uhamiaji. Hii ni kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi yetu kiwilaya, kimkoa na kitaifa pia. Kwa ufupi ndio hayo. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mrakibu wa Uhamiaji Mbula Dodo, ni afisa uhamiaji wa wilaya Mufindi. Mimi ndio msimamizi wa shughuli zote za uhamiaji katika wilaya ya Mufindi. Na kwa ujumla wilaya ya Mufindi ni wilaya ambayo kiuchumi inategemewa na nchi. Ni wilaya ambayo kwa upande wa mapato tunachangia asilimia kubwa kwa taifa. Kwa hivyo kwa suala la uhamiaji ni kwamba tunapata wageni wengi ambao wanakuja kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Wageni kwa maana kwa Watanzania ambao wanahamia kutoka mikoa tofauti kuja Mufindi, na wageni kwa maana ya wageni wanaotoka nje ya nchi kabisa. Na kwa ujumla wilaya ya Mufindi kwa upande wa uhamiaji tunajishughulisha na kudhibiti uingiaji na ukaaji wa wageni. Lakini pia tunatoa pasipoti kwa Watanzania ambao wanaenda nje ya nchi. Upande mwingine, ofisi ya uhamiaji wa wilaya Mufindi ni kati ya ofisi ambazo zinatoa huduma ya hati za dharura za kusafiria au emergency traveling document. Wateja wetu wakubwa ni madereva ambao wanapeleka mizigo nchi za jirani za Malawi, Zambia, Kongo, Zimbabwe na nyinginezo. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunaifanya kila siku na tuna wateja wa kutosha, tunashukuru. Inategemeana na misimu, inategemeana pia na uingiaji wa bidhaa bandarini. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha pia wananchi wale ambao wana safari za dharura waweze kufika hapa ofisini kwetu ili tuweze kuwapatia hizo hati za dharura za kusafiria. Bila kusahau kuwa sisi tuko kwenye barabara kuu ambayo inatuunganisha Tanzania na nchi za jirani. Vile vile tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, halmashauri, ofisi ya OCD, DSO, magereza kwenye swala zima la usalama. Kwa vile tumekuwa tukishirikiana nao vizuri, tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusaidia sisi kama uhamiaji, hasa kwa swala la uhamiaji haramu. Juhudi ambazo tumekuwa tukizifanya ni pamoja na kutoa namba zetu za simu kwa watendaji wa vijiji, wa serikali za mitaa na watendaji wa kata, ili wanapoona viashiria vyovyote ambavyo vinahatarisha nchi, hasa kuwepo kwa watu ambao aidha wanasafirisha wahamiaji haramu au wakiona kundi la watu ambalo linaonekana si la kawaida, wamekuwa wakitusaidia kwa kutoa taarifa hizo kwetu na tumekuwa tukifuatilia. Jambo jingine ambalo napenda kusisitiza ni kwamba ninaomba wananchi wa Mafinga tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, tushirikiane, tutoe taarifa pale ambapo tunaona kuna mambo ambayo yanaonekana si ya kawaida kwenye wilaya yetu. Lakini pia kwa mkoa mzima wa Iringa niwasisitize wananchi wao wazalendo, kwa sababu watu wanaweza wakatumia vificho mbalimbali kujificha kwa nia tofauti tofauti, nia ovu. Kwa hiyo wananchi tuwe wazalendo kwanza. Tuwe wazalendo kwa maana ya kutoa taarifa haraka iwezekanavyo ili kulinda usalama wa nchi yetu. Asante.
Kwa jina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Uhamiaji Peter Joseph Kimario, Leo ninachukua fursa hii kuelezea huduma ya passport katika ofisi hii. Hususan huduma ya passport, hasa hususan passport ya kielektroniki Mtanzania, ambayo ni huduma kwa ajili ya Mtanzania. Mtanzania anayehitaji passport anapaswa kuingia katika website yetu kwenye simu yake au kwenye kompyuta, maeneo ya internet cafe, kwa kutumia tovuti yetu ya idara www.immigration.go.tz, ambapo akishaingia, kama ni yeye mwenyewe kama ni mtu anayemsaidia, anaingia katika kitufe cha e-service. Kule anaweza atachagua passport application form, ataiona, na anaweza akachagua ombi jipya ambapo itajifungua, anapata sehemu ya online passport. Katika sehemu hiyo atatiki kibox kukubaliana na maelekezo. Huo ndio wakati sasa wa kuweza kujaza taarifa zake zote kwenye sehemu hiyo atakayoiona kwenye pale kwenye internet atakapofungua. Utajaza taarifa zako kikamilifu, fuata maelekezo na mpangilio format ambao utapewa katika kila kipengele. Na baada ya mwombaji kukamilisha kujaza taarifa zake, atafahamishwa ya kwamba usajili umekamilika na kupatiwa namba ya ombi ambayo ni muhimu aiandike pembeni na kuihifadhi kwa kumbukumbu za baadaye. Kisha atapewa namba ya kumbukumbu ya malipo, yani control number, na kutakiwa kwenda kulipia malipo ya awali, advance fee ya shilingi za Kitanzania 20,000. Haya yote yanafanyika kabla hujaja katika ofisi hii. Kwa watu wengi sasa wameshajua, wanaweza kukupa msaada huo, au wewe mwenyewe kama ni mzoefu wa mambo ya kielektronic, mambo ya kidigital, unamaliza hivyo. Baada ya kukamilisha usajili na kupatiwa namba ya ombi na namba ya kumbukumbu, yani control number, ukurasa utaonekana pale kwenye kompyuta yako na ukishafanya malipo unapata access ya ku download ile form. Utaratibu wa malipo ya ada ya huduma ya passport kwa kutumia M-Pesa unafahamika. Kuna namna ya kuingia katika simu yako au kwenye kompyuta ambapo unabonyeza namba 4, unaambiwa lipa kwa M-Pesa au lipa kwa nini, kama tunavyolipa bili za maji au bili za malipo yote ya kiserikali. Ukimaliza process zote za malipo ya ile 20,000 utapata access ya kuprint fomu yako. Kwanza utapata message kutoka kwenye mfumo kwamba muamala wako umekamilika, na utaratibu huo vile vile unaweza ukafanyika kwenye benki. Ukishajaza fomu ya kielektroniki unafuata maelekezo kama unavyoelezwa kwenye fomu, utapata message kutoka benki na utapata message kutoka kwenye mfumo kwamba muamala umekamilika. Hiyo ni kwenye benki. Kwa maana wakati huo unaweza uka download fomu yako ambapo utaileta sasa pale counter. Utafika pale counter ambapo ndipo utakapokutana na afisa uhamiaji ambaye sasa katika mahojiano yake ndipo atakapokuthibitisha labda wewe ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania. Ukumbuke katika kujaza ile fomu viambato vyote muhimu kuanzia cheti cha kuzaliwa, vitambulisho muhimu, cheti cha kuzaliwa cha wazazi wako au zile affidavit ambavyo ni viambato muhimu katika maombi ya passport, utakuwa umeviskani na kuviambatanisha kwenye fomu yako. Unakuja navyo tena kuverify kwa afisa uhamiaji ambaye ataviangalia. Akisharidhika atakupa tena control number kwa ajili ya kulipa kwa ajili ya ile 130,000 ambayo itakuwa imebakia. Haya yote hufanyika counter. Kumbuke pale counter pana afisa ambaye ni trained, anaelewa kuhoji huyu mtu. Mtu yote anaweza akadownload form. Kwa hiyo kuthibitisha sasa huyu mtu anaweza akaendelea na ombi la passport ni pale counter. Akishamaliza kukuhoji na kuridhika, atakupa tena control number kwa ajili ya kulipia na 130,000 ambayo imebakia. Ukishailipia pamoja na risiti zake, ndio ombi lako sasa utaruhusiwa kwenda katika chumba cha fingerprint, inaitwa enrollment room. Chumba cha fingerprint, pale utachukua fingerprint na kupigwa picha ambapo Ombi sasa litakuwa limeshafikia stage ya kupigwa picha na kuchukua fingerprint. Wewe ukishapigwa fingerprint na kuchukuliwa picha, wewe sasa utakuwa umekamilisha taratibu. Taratibu zinazofuata ni za maafisa wenyewe. Ombi litaenda, kwa mfano litakuja kwenye meza yangu ambapo mimi kama msimamizi wa kitengo cha passport nitaridhika nalo, litaenda kwenye kuskani. Hapa tulipo sisi ni hatua ya passport confirmation. Tunafanya confirmation kwamba kila kitu kimekamilika, tunalituma kwa njia ya kielektroniki makao makuu, na lile ambalo umelileta hapa linapelekwa katika kufanywa scanning na kufungwa katika bahasha kwa ajili ya kupelekwa makao makuu. Kimsingi hizo ndio procedure ambazo zinafanyika hapa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Iringa. Kwa wale ambao wanahitaji passport za dharura ETD, vile vile ni kwa njia ya kielektroniki. Kwa mkoa wa Iringa, sehemu ya kupatia passport za dharura za kielektroniki ni kituo cha Mafinga na kituo cha Ilala. Kwa hayo ndio maelezo ambayo ya namna ambavyo tuna process passport ya kielektroniki katika mkoa wa Iringa. Asante.
Kwa majina anaitwa Mariam Ramadhani Simba, afisa habari au afisa uhusiano uhamiaji mkoa wa Iringa. Kama kitengo cha habari mkoa wa Iringa, tumekuwa na ukaribu sana na wananchi. Tumekuwa tukitembelea maeneo tofauti tofauti kuwafikia wananchi, kuwapatia maelekezo au elimu kuhusiana na huduma za kiuhamiaji. Tumekuwa tukitembelea viwanda, mashuleni na ofisi za kata kutoa huduma zetu au kutoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya uhamiaji. Ofisi zetu za uhamiaji mkoa wa Iringa zinapatikana katika kata ya Kitanzini, mtaa wa Miomboni. Tupo karibu na posta, barabara kubwa inayoelekea Dodoma. Rahisi sana kutufikia. Kama utashindwa kufika, basi kuna mawasiliano ya simu, afisa uhamiaji mkoa, namba zake ni 0754 37 40 27 au 0787 62 91 72 na 0735 37 40 27. Vile vile unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.immigration.go.tz. Vile vile katika mitandao ya kijamii tuna peji yetu Instagram inafahamika kwa Uhamiaji Tanzania. Mule kuna maelekezo mengi, kuna elimu zinatolewa kila siku kuhusiana na masuala mazima ya uhamiaji. Kuna maswali, kama una swali hujaelewa chochote, unaweza ukaingia pale ukaacha komenti yako na wahusika watakureply au watakufikia wakujibu, na imani watakujibu kwa usahihi zaidi.